Ni kwamba wanafunzi wa shule ya msingi ya Kakamega hii leo wamerejea shuleni baada ya kisa kilichosababisha vifo vya wanafunzi 14 Jumatatu iliyopita. Maeneo maalum yametengwa shuleni humo kutoa ushauri nasaha kwa wazazi na wanafunzi walionusurika. Aidha, imebainika kwamba jengo la shule kulikotokea mkasa huo si salama. Mtaalamu wa ujenzi aliyezuru shule hiyo amesema sehemu ya kuingilia na kutokea madarasani imejengwa visivyo, haswa ikilinganishwa na idadi ya wanafunzi waliomo shuleni humo. Hata hivyo, mikakati ya kusahihisha makosa hayo inajadiliwa huku shughuli za mazishi zikiendelea maeneo tofauti kwa baadhi ya familia zilizopoteza watoto wao.
I've had sessions since the day of the incident up to date, whereby we are carrying out what we call psychosocial support services, counseling and counseling services. And indeed, students, pupils, teachers have come in large numbers to be given those services, whereby it's being conducted within the school, in the classrooms, starting from the gate. When people arrive at the school, they are received, they are identified that they have that need, they are isolated and taken to the registration tent, and then they are given special counselors who take them through the services until they are satisfied, because it takes quite a long time, it's not a short time service. And also, we have the same services being offered in Kakamega Referral Hospital,